Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tamko ambalo limetolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kuhusiana na utaratibu wa zile timu ambazo zitakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa Tanzania, msimu mpya, msimu wa mwaka 2022 2023, nchi ya Tanzania itakwenda kuingiza vilabu vinne. Hii ni kutokana na Simba kufanya vizuri na kuifanya ligi ya Tanzania kuwa miongoni mwa ligi 10 bora barani Afrika. Kwa hiyo ligi 10 zile zitakwenda kutoa wawakilishi wanne na Tanzania tupo miongoni mwa ligi 10 bora barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba kwa mchango mkubwa ambao wameweza kuifanya kuipelekea Tanzania kupeleka vilabu vinne, hebu like video kisha tuende sawa, kisha nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na vile vilabu vinne ambavyo vitakwenda kushiriki michuano hii mipya mwaka 2022 2023. Una nini cha kuambia cha kujifunza kwa Simba? Kwa sababu Simba kimataifa ni wa moto kweli kweli. Sasa kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kuthibitisha raundi ambayo Simba atakwenda kuanzia na raundi ambayo Yanga atakwenda kuanzia. Kabla ya kufika hatua ya makundi, utaanza kucheza hatua ya awali. Ukishatoka kucheza hatua ya awali, utafuzu kwenda raundi ya kwanza, na raundi ya kwanza ukishafuzu ndipo utakapoweza kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo kutoka shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika limeweza kuthibitisha kuanzia timu namba 1, yani timu bora barani Afrika katika viwango, mpaka namba 10 ndizo zitakazoanzia raundi ya kwanza. Lakini zile timu nyingine zote ambazo zimefuzu kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho kama basi hawapo katika 10 bora watakwenda kuanzia hatua ya awali, preliminary level. Sasa tuende kuanzia sasa katika timu 10 bora barani Afrika ni kama ifuatavyo. Ya kwanza ni Al Ahly ya Misri, ya pili ni Wydad ya Morocco, ya tatu ni Esperance ya Tunisia, ya nne ni Raja Casablanca nchini Morocco, ya tano ni RS Berkane ya Morocco, ya sita ni Mamelodi ya Afrika Kusini, ya saba ni TP Mazembe, ya nane ni Zamalek ya Misri, ya tisa ni Pyramids ya Misri na ya 10 ni Etoile du Sahel ya Tunisia. Hizo ndizo timu 10 ambazo zingeweza kuanzia hatua ya kwanza, na wakifuzu hatua hiyo wataenda makundi moja kwa moja. Sasa kwa upande mwingine kuna namba 11 ni Orlando Afrika Kusini katika ubora wa vilabu bora barani Afrika. Nambari 12 ni Horoya ya Guinea, nambari 13 ni Petro de Luanda ya Angola, na Simba yeye katika orodha ya vilabu bora barani Afrika anakamata nafasi ya 14. Taarifa njema ni kwamba klabu ya soka ya Simba imekuwa miongoni mwa klabu 10 ambazo zitakwenda kuanzia raundi ya kwanza ya mashindano ya CAF Champions League msimu wa mwaka 2022 2023. Hii ni habari njema kwa wanamsimbazi wote. Kwa sababu gani Simba anakwenda kuanzia raundi hii? Ifahamike katika orodha ya vilabu hivi 10 bora barani Afrika kuna klabu tatu zinatokea katika nchi moja, yani tukiongelea Misri kuna klabu ya Al Ahly, Zamalek pamoja na Pyramids. Mpaka sasa katika nchi yao lazima vilabu viwili ndivyo vitakavyokwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo Pyramids ambaye anakamata nafasi ya 9 tutakwenda kumtoa katika orodha hii ya vilabu 10. Kwa hiyo vitabaki vilabu 9. Na nchi nyingine ambayo ina mwakilishi ni nchi kutoka Morocco, nayo pia RS Berkane ipo katika orodha ya vilabu 10, ipo nafasi ya 5, lakini RS Berkane wao hawajafanikiwa kufuzu kucheza michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, kwa hiyo zinabaki nafasi 8. Tukienda tena timu nyingine ambayo haitoweza kushiriki michuano hii ni Orlando Pirates kutokea Afrika ya Kusini, na wao pia hawajafanikiwa kufuzu kucheza mashindano haya, na bila kuisahau Etoile du Sahel ambayo inakamata nafasi ya 10, na wao pia wameshindwa kufuzu kucheza hatua ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ndani ya timu hizi 10 ambazo ni bora barani Afrika tunashuhudia ni vilabu zaidi ya vitatu, ni vilabu vinne ambavyo vimeshindwa kufuzu hatua ya makundi, kwa hatua ya kwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mara baada ya vilabu hivyo kushindwa, kwa hiyo klabu ya soka ya Simba imeweza kujumuishwa miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika ambazo zitakwenda kuanzia raundi ya kwanza. Lakini kwa upande wa Yanga, wao kwa sababu katika viwango vya klabu bingwa barani Afrika wapo katika nafasi mbovu, yani wapo Zaidi ya 50 huko, wao watakwenda kuanzia hatua ya awali, yani mchujo wa kwanza, na wakifanikiwa kushinda Yanga Sports Club basi watakwenda kwenda raundi ya kwanza, wataenda kukutana na sehemu ambayo Simba yupo. Nadhani utakuwa umenielewa mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Top 5 Media. Lakini tunakwenda kujuza tu ni kwamba raundi ambayo Yanga watakwenda kuanza hii ambayo ni preliminary level itaanza tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, na raundi ambayo Simba atakwenda kuanzia ambayo ni ya hii ni raundi ya kwanza itakwenda kuanza tarehe 9 Septemba kwa mchezo wa mkondo wa kwanza, na marudiano itakuwa ni tarehe 16 mpaka tarehe 18 mchezo wa raundi ya pili, yani marudiano. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kimataifa ni mpaka mwezi wa 9, lakini Yanga ye mwezi wa 8 tu anaanza raundi yake ya kwanza. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Simba kuendelea kuonyesha ubabe kunako michuano ya klabu bingwa mpaka kupelekea kutajwa miongoni mwa klabu 10 ambazo zitakwenda kuanzia raundi ya kwanza. Unajivunia vipi uwepo wa Simba Tanzania? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.